Hii ni DUNIANI LEO kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Salamu za rambirambi zamiminika kwa taifa la Tanzania kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa nchi hiyo Benjamin Mkapa. Serikali ya Sudan imegundua kaburi ambalo linaweza kuwa na miili ya maafisa 28 wa jeshi waliouawa mwaka 1990. Juhudi za upatanishi wa mzozo wa kisiasa wa Mali kutoka kwa marais watano wa Afrika Magharibi zimekamilika bila suluhu. Hujambo, karibu katika matangazo ya DUNIANI LEO. Naitwa Mary Mgawe kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Hii ni DUNIANI LEO. Na hivi leo basi tunaanza na taarifa ya kusikitisha ambapo nchini Tanzania wameanza maombolezo ya siku 7 kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa nchi hiyo Benjamin Mkapa aliyefariki dunia usiku wa kuamkia leo Juni 24. Viongozi wa kada mbalimbali wanamuelezea Mkapa kama kiongozi wa zamani aliyeacha alama katika historia ya Tanzania, hasa baada ya kuchaguliwa katika mfumo wa vyama vingi. Hapa mwenzangu Idi Uwesu akiwa Dar es Salaam, Tanzania, anatupasha yale yanayoendelea kufuatia kifo cha Mkapa.
Tumepata msiba mkubwa.
Rais John Magufuli aliutangazia umma wa Tanzania kuhusu kifo cha rais mstaafu Benjamin Mkapa. Akitoa taarifa hiyo, Rais Magufuli ameeleza kuwa Mkapa amefariki dunia wakati akipatiwa matibabu hospitali jijini Dar es Salaam ambako alikuwa amelazwa. Siku 7 za maombolezo zimeanza leo, huku salamu za rambirambi zikiwemo kutoka kwa viongozi wa mataifa mengine zikitolewa. Nao baadhi ya viongozi ambao wamefika nyumbani kwake kuhani msiba wamezungumza juu ya hayati Benjamin Mkapa.
Tumepoteza moja ya viongozi mashuhuri, viongozi wakuu wa nchi yetu, mtu ambaye ametutumikia taifa letu vizuri kwa heshima kubwa, kwa uadilifu mkubwa na kwa moyo wa upendo.
Mama Anna Abdallah ambaye amefanya kazi na hayati Benjamin Mkapa tangu enzi za uongozi wa Rais Ali Hassan Mwinyi amemtaja kama kiongozi mwenye msimamo.
Lakini alisema bwana, katika mambo ya principle, hiyo ni principle, iache. Mpaka tunakwenda uchaguzi, madaktari wale walikuwa wameshafukuzwa huko shuleni, tukawaambia ondokeni na kwenye mabweni yetu, tukaondoka. Lakini ulikuwa wasiwasi wa bure tu, chama kikashinda. Sasa lazima kueleza kwa nini mmefanya hivyo. Kwa hiyo kuogopa tu, yeye alikuwa hana hiyo.
Nimezungumza na mhadhiri mwandamizi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Charles Kayoka ambaye anamzungumza hayati Mkapa kama kiongozi aliyekuwa na uthubutu hata kwa mambo magumu.
Hapa tunakumbuka aliunda shirika la taasisi ya kusimamia urekebishaji wa mashirika ya umma, na vile vile akabeba kijiti kile cha vyama vingi, na katika kipindi cha miaka 10 yake tumeona marekebisho makubwa sana ya uchumi, na hasa katika sekta ya madini. Sekta ya madini kwa mara ya kwanza ikaanza kufanya kazi rasmi kulinganisha na viongozi waliopita ambao hawakuwa wepesi kuifungulia milango ya wawekezaji katika sekta ya madini.
Kwa mujibu wa taarifa ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, mazishi ya hayati Benjamin Mkapa yatafanyika siku ya Jumatano ya tarehe 29 mwezi Julai.
Na saa 8 mchana siku hiyo ya Jumatano ndio mazishi yatafanyika. Tumeweka saa 8 pia tunalenga kuwapa nafasi wale wote wanaotamani, wanaoguswa na wangependa kwenda kushiriki kwenye mazishi kusafiri hata kutoka Dar es Salaam, na unaweza kufika Masasi kabla ya saa 8.
Mkapa, rais wa awamu ya tatu wa Tanzania, atakumbukwa pia katika nyanja za kimataifa ikiwemo ushiriki wake katika masuala ya usuluhishi na kutafuta amani, na hivi karibuni aliongoza jitihada kama hizo kwa nchi ya Burundi. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Na huko DRC, mwandishi wetu Austeri Malivika ametukusanyia maoni ya wakazi wa Goma ambao wanaeleza miongoni mwa rambirambi zao jinsi watakavyomkumbuka hayati Mkapa.
Kazi alitufanyizia tutazidi kuikumbuka juu, na kama Jamhuri ya Tanzania leo naita Jamhuri ama Kongamano ya Tanzania, huenda sio tu Julius Nyerere, lakini ambaye alikuwa ni baba yake kisiasa. Benjamin Mkapa alipangilia kazi ya kuweza kuiweka jamhuri pamoja na hasa kuweza kupiganisha nani rushwa. Na waza kama leo Magufuli anaendelea hiyo mkondo ile, ni kwa sababu alisoma, alifunzwa mengi kutoka kwenye Benjamin Mkapa.
Ningeweza kuomba warais wengine na malida wote wa Afrika wa kisiasa waweze kuiga mfano ya Benjamin Mkapa ambaye alitetea amani, uhuru ya Wanaafrika, usalama ndani ya Afrika. Ameingilia ndani ya swala ya kutafuta amani ndani ya nchi mingi hapa ya maziwa makuu na amepigana kabisa. Huyu alikuwa pacificateur kisi tunasema na Kifaransa, na tungependa kuona wa leader wa Afrika wa kisiasa wote wana kuiga mfano yake.
Marais wengine wa Afrika kitu wangeiga kwa Bwana Benjamin Mkapa, na hao wote wameisha toweka, wakina Lumumba, Kwame Nkrumah, ba Nyerere, ba Jomo Kenyatta, ni watu wamepigania surtout uhuru ya nchi yao na Afrika kwa jumla, wamepigania maisha mazuri ya watu wao. Ni waomba wa rais wa Afrika bafate ile mwenendo ya Nyerere, ile mwenendo ya Benjamin Mkapa, kwa gisi ikuwe mfano mzuri kwao, wasikuwe wanagangamia madaraka, kwani ile kugangamia madaraka ndio inaleta ugomvi mwingi na ndio inaleta vita katika nchi nyingi za Afrika.
VOA Swahili tunatoa pole kwa taifa la Tanzania, familia na ndugu wote na watoto walioguswa na msiba huu. Pumzika kwa amani rais wa zamani Benjamin Mkapa katika taifa la Tanzania.
Mimi si msemaji, sikuwa mwalimu, nilikuwa mwandishi wa habari. Na kama mwandishi wa habari kazi yangu ni kuripoti yanayosemwa na watu wengine. Kwa hivi sina mengi ya kusema. Naomba muendelee na uadilifu huo na ukakamavu huo na uzalendo wenu huo. Development requires investment, investment in capital, investment in philosophy, the philosophy of development, investment in organization, investment in vision, but above all, investment, as I say, in capital.
Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amejumuika na waumini wengine kwenye maombi ya Ijumaa katika jumba la Hagia Sophia, ikiwa ni mara ya kwanza tangu alipotangaza jengo hilo linalothamaniwa na watu wote Waislamu na Wakristo kuwa msikiti tena baada ya karibu ya miaka 1500. Ndani ya Hagia Sophia, picha ya Maria na Yesu zimefunikwa na shuka za rangi nyeupe mbele ya waumini. Maafisa wamesema kwamba sanamu za Kikristo zilizo kwenye jumba hilo zitakuwa zikifunikwa wakati wa maombi ya Waislamu, lakini kufunuliwa na kubaki wazi muda mwingine wote. Zaidi ya watu 132 wamekufa na mamilioni kuachwa bila makao kufuatia mvua kubwa iliyosababisha mafuriko mabaya sana nchini Nepal. Mafuriko na maporomoko ya ardhi yameharibu makao ya watu, barabara, daraja, kung'oa miti na kufunika nyumba. Mto Kosi umekuwa ukisababisha wasiwasi mkubwa kati ya Nepal na India tangu ulipovunja kingo zake mwaka 2008 kubadili mkondo na kuathiri zaidi ya watu milioni 2 katika jimbo la Bihar nchini India. Afrika Kusini imetangaza kufunga shule kwa muda wa mwezi mmoja kama sehemu ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Rais Cyril Ramaphosa amesema kwamba ni muhimu kuhakikisha kwamba shule hazigeuki na kuwa kitovu cha maambukizi ya virusi hivyo. Afrika Kusini ilifunga shule za msingi na sekondari Julai 6. Ramaphosa amesema kwamba mwaka wa masomo wa sasa Utaongezewa muda zaidi kutokana na janga la corona. Ametangaza pia kutolewa kwa kiasi cha dola bilioni 30 kwa ajili ya huduma ya afya na kuwasaidia watu wanaohitaji sana msaada. Na Vietnam, ambayo ni mnunuzi mkubwa wa bidhaa zinazotokana na uwindaji wa wanyama pori kote Asia, imesitisha uagizaji wa bidhaa hizo na kuahidi kusaidia katika kupambana na uwindaji haramu wa wanyama wa porini. Hatua hiyo inafuatia sakata ya kimataifa kuhusiana na biashara ya bidhaa kutoka kwa wanyama wa porini ambayo imehusishwa na mlipuko wa janga la virusi vya korona katika nchi jirani ya China. Uamuzi huo ni ushindi mkubwa kwa makundi ya kupinga biashara ya bidhaa kutoka kwa wanyama wa porini ambayo yamekuwa yakishutumu Vietnam kwa kukataa kuweka sheria kali kuwalinda wanyama walio katika hatari ya kutokomea.
Naam, na viongozi wa Jumuiya ya Afrika Magharibi watakuwa na mkutano wa dharura Jumatatu kwa njia ya mtandao kwa ajili ya kuweka mapendekezo mapya ili kutatua mzozo wa Mali. Viongozi hao walishindwa kufikia makubaliano baina ya serikali na upinzani kutatua mzozo huo. Abdul Shakur Abud anatuarifu zaidi.
Marais wa Senegal, Ivory Coast, Ghana, Nigeria na Niger walikutana na Rais Ibrahim Boubacar Keita IBK pamoja na viongozi wa vuguvugu la June 5 M5 RFP katika vikao tofauti jana Bamako kujaribu kutanzua mvutano wao wa kisiasa unaokumba nchi nzima na kuongeza wasiwasi kwamba huenda ukahujumu juhudi za kikanda kupambana na wanamgambo wa itikadi kali za Kiislamu. Rais wa Niger Mamadou Issoufou, mwenyekiti wa Jumuiya ya Mataifa 15 ya ECOWAS, alitangaza mkutano huo wa Jumatatu baada ya kushindwa kufikia makubaliano jana jioni.
Dans toutes ces rencontres, l'objectif est de trouver le compromis qui permettra une sortie de crise rapide au Mali.
Katika mikutano hii yote, lengo lilikuwa ni kutafuta maridhiano ambayo yatairuhusu Mali kuondokana na mzozo kwa haraka iwezekanavyo.
Et je suis optimiste, je fonde l'espoir que une solution sera trouvée, mais nous avons décidé de faire un compte rendu à l'ensemble des chefs d'État de la CEDEAO dans le cadre d'un sommet extraordinaire.
Nina matumaini kwamba suluhisho litapatikana, lakini tumeamua kurudi kuripoti kwa viongozi wote wa ECOWAS wakati wa mkutano wa dharura utakaofanyika Jumatatu Julai 27.
Wakikasirishwa na ulaji rushwa, wizi wa uchaguzi wa mwisho na jeshi kushindwa vita na wanamgambo wa itikadi kali za Kiislamu, maelfu na maelfu ya Wamali wamekuwa kila Ijumaa tangu Juni 5 wakishuka mitaani kutaka mabadiliko na kusababisha ghasia na polisi. Maafisa wa serikali wanasema watu 14 wameuawa kutokana na ghasia za mwisho. Kundi la M5 RFP linaloleta pamoja vyama vya upinzani pamoja na asasi za kiraia na kidini likiongozwa na Imam mashuhuri Mahmoud Dicko limemtaka Rais Keita kuacha madaraka. Dicko amewaambia waandishi wa habari jana usiku baada ya mazungumzo kumalizika kwamba hakuna maendeleo yaliyopatikana na hakuna lililopendekezwa kinachokubalika kwa hivi sasa.
Je l'ai dit et je le redis, nous sommes un peuple debout, nous ne sommes pas un peuple soumis ou résigné.
Nimesema kabla na nitarudia kusema tena, sisi ni watu wenye msimamo wima, sisi si wadhaifu.
Et moi, je le dis, je préfère mourir martyr que de mourir traître.
Nimesema ni afadhali niuawe kama shujaa kuliko msaliti. Vijana waliopoteza maisha yao hawakuyapoteza bure, na ni kwa sababu hiyo ndio tumekutana hapa hivi leo, lakini hakuna kilichofanyika bado.
Les jeunes gens qui ont perdu leur vie ne l'ont pas perdu pour rien. Et c'est vraiment ce qu'on nous a dit, c'est à cause de cela qu'ils se sont réunis. Je pense que rien n'a été fait pour le moment.
Mkutano wa jana umefanyika baada ya siku 5 za majadiliano ya upatanishi yaliyoongozwa na tume maalum ya ECOWAS na kumalizika Jumapili bila makubaliano. Viongozi wa ECOWAS wanapendekeza kuundwa serikali ya umoja wa kitaifa itakayoongozwa na IBK, kwani hawataki mabadiliko yasiyofuatana na katiba. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Na ofisi ya mashtaka ya umma ya Sudan imesema jana kuwa serikali imegundua kaburi ambalo linaweza kuwa na miili ya maafisa 28 wa jeshi waliouawa mwaka 1990 kwa kujaribu kupanga mapinduzi dhidi ya rais wa zamani Omar al-Bashir. Maafisa hao waliuawa katika hali ya kushangaza baada ya shtaka la haraka mwaka mmoja wakati Bashir mwenyewe alipochukua madaraka kwa njia ya mapinduzi mwaka 1989. Maeneo alipozikwa hayakujulikana kwa miongo kadhaa. Kwa taarifa yao, ofisi hiyo imesema kaburi la hilo la pamoja linaonyesha kuwa lina miili ya maafisa hao. Ni hayo tu, tutarejea baada ya muda mfupi.
Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Na hivi sasa tuelekee huko Kenya ambapo Baraza Kuu la Waislamu nchini humo SUPKEM linachunguzwa na idara ya ujasusi ya Kenya DCI kwa ubadhirifu wa zaidi ya shilingi milioni 50 za Kenya kwa kuandaa safari hewa za mahujaji kwenda mji mtakatifu wa Mecca kwa hija ya mwaka 2019. Kujua mengi zaidi hapa mwandishi wetu Huba Abdi anatuarifu.
Ili kufanikisha safari ya hija kwa urahisi, kwa kawaida mahujaji kutoka Kenya hutafuta mawakala watakaosaidia kurahisisha mipango ya safari. Hata hivyo, kwa mahujaji wengi nchini hapa, safari ya mwaka 2019 ilikumbwa na misukosuko baada ya mahujaji waliolipa fedha za kugharamia safari na chakula kubaini kuwa pesa zao zilifanyiwa ubadhirifu na mawakala wa kidini. Hatua hii ya ufujaji wa zaidi ya milioni 50 za waumini imezua mdahalo mkubwa nchini Kenya, huku baraza la Waislamu SUPKEM likilaumiwa kwa ubadhirifu huo.
Wakifika kule Haji, wanapoambiwa leta pesa ya tent, yani mahema, wanashangaa, wanaambiwa nini? Wanalipia watu wote tent moja. Wanaambiwa hapana, katika hizi pesa tunaona kuna group moja ilikuwa ni tent za B plus, zingine B. Sasa hawaelewi, walikuwa wamelipa B, wajua wao wanaona tu ile kategoria ndogo. Hapo ndio matatizo yalitokea. Kwa hivyo watu walikuwa wamelipa kulala tent za starehe, wakaenda kulazwa tent za chini. Ilibidi watu zaidi ya 100 wa Kenya walale nje, kwa sababu hata tent hizo za chini pia walishindwa kulipa.
Ripoti zinaeleza kuwa ubadhirifu huu ulianza mwaka 2018 na pindi tu baada ya kugundulika, taifa la Saudi Arabia liliamrisha mawakala zaidi ya 100 kurejesha pesa hizo, kwani taifa hilo lilisimamia gharama za waumini walioathirika kwa masharti kwamba mawakala lazima walipe pesa hizo pindi waumini watakaporudi Kenya.
Pesa zimekwenda zikapokewa na wale wa SUPKEM wawili walikuwa kule wakazireceive. Sasa payment ni wamechukua pesa cash, wamekwenda kulipa kwa nani? Wanaulizwa from 2018, 2019, wanakataa kutoa receipts, na haiwezekani hizo 54 million ulipe bila receipt. Sasa kuna problem kwa sasa hivi tunadaiwa, kuna barua tunazo za muasasa za Makka 865,000 riyals ambazo ni $300,000 tunadaiwa hizo. Sasa itakuwaje future yetu ya haji bila hizo kulipwa? Kuna barua imekuja kutoka Ministry of Hajj tuko nayo, inasema kwamba ile password ya haji hatuwezi kupewa kama Kenya, hawezi kupewa SUPKEM ile Kenya Hajj Mission mpaka hizi pesa zilipwe. Hizo ushahidi tunazo, barua tunazo.
Shabibu Mshangi, mkazi wa jiji la Nairobi, ni mmoja waliopata ufadhili kwenda hija mwaka huu, lakini anasema ubadhirifu huu pengine ungeathiri safari yake.
SUPKEM ina zile pesa kama wangetulipia sisi kwenda Hajj, maybe tungeenda, walikuwa wametulipia 3200 USD ambao kwamba ni B class service, na kama tungeenda maybe tungepata hofu, tungepata shida kubwa sana, kwa sababu kama SUPKEM zile pesa ambazo kwamba wao inaambilikana wanadaiwa, tungeenda tupate ile service ya chini ambao kwamba maybe ni ya wale wenye wanalipa 2800 US dollars, kwa sababu hizi pesa wangekata kidogo maybe wasaidie kulipa nazo deni.
Mapema mwezi huu, idara ya upelelezi wa jinai DCI iliwahoji wasimamizi wakuu wa baraza la SUPKEM kwa madai ya ufujaji wa fedha ambazo zinadaiwa kupitishwa kwa njia za mkato kwa mabenki. Katika juhudi za kutaka kujua undani wa swala hili, akiongea kwa njia ya simu na VOA, mwenyekiti wa baraza hilo Sheikh Hassan Ole Naado alisema hawezi kuzungumzia swala hili kwani halina msingi wowote. Huba Abdi, VOA, Nairobi.
Shukran sana Huba Abdi kwa taarifa hiyo. China imesema maafisa katika ubalozi wa Marekani katika mji wake wa magharibi wa Chengdu wamekuwa wakijihusisha na vitendo ambavyo haviendani na nafasi zao kama wanadiplomasia baada ya kuamriwa kufunga ubalozi huo mdogo hivi leo.
美驻成都总领馆的一些人员从事与其身份
Baadhi ya maafisa katika ubalozi wa Marekani huko Chengdu wamekuwa wakijihusisha na shughuli zinazokiuka vitambulisho vyao na kuingilia masuala ya ndani ya China na kuharibu ushawishi wa usalama wa China.
干涉 中国内政、损害 中国的安全利益。中 方多次 就 此进行交涉，美方对此心知肚明。
Tumekuwa tukizungumzia suala lao kila wakati na Marekani inalijua hili.
Hatua hiyo ni katika sehemu ya kujibu amri ya utawala wa Rais Donald Trump wa Marekani Kuamuru wiki hii Beijing kufunga ubalozi wake mdogo wa Houston, Texas baada ya Washington kushutumu maafisa wa China kujaribu kuiba taarifa za tafiti mbalimbali ikiwemo za kitabibu. Uhusiano wa China na Marekani umeharibika kufuatia mzozo wa kibiashara, jinsi China inavyoshughulikia suala la janga la maambukizi ya virusi vya korona, upelelezi wa masuala ya teknolojia pamoja na shutuma za Hong Kong za manyanyaso dhidi ya Wachina wa dhehebu la Kiislamu. Na Marekani jana imerekodi zaidi ya vifo 1,100 vya COVID-19 ikiwa ni siku ya tatu taifa hili kuvuka idadi hiyo, wakati ugonjwa huo unazidi kuongezeka katika majimbo ya kusini na magharibi mwa Marekani. Licha ya kwamba vifo vinaongezeka Marekani katika wiki ya pili mfululizo, bado vinaonekana viko chini ikilinganishwa na matokeo ya vifo mwezi wa 4 ambapo vilifikia 2,000 kwa siku kutokana na virusi vya korona. Marekani Alhamisi pia ilivuka maambukizo zaidi ya milioni 4 tangu kesi ya kwanza ilipogunduliwa mwezi Januari. Hiyo ni kwa mujibu wa shirika la habari la kimataifa la Reuters. Imechukua Marekani siku 98 kufikia kesi milioni 1 zilizothibitishwa za COVID-19, lakini siku 16 kuongezeka kutoka milioni 3 hadi milioni 4. Idadi hiyo inaonyesha kwamba kuna Mmarekani mmoja kati ya 82 ameathiriwa na virusi vya korona. Na tukiwa bado tuko hapa hapa Marekani, waandamanaji wamejibu kwa kufyatua fataki mapema leo Ijumaa baada ya maafisa wa usalama wa serikali kutumia gesi ya machozi katika majaribio yao kutawanya waandamanaji nje ya mahakama kwenye mji wa Portland katika jimbo la Oregon hapa Marekani. Maandamano huko Portland yanayopinga ukatili wa polisi na ubaguzi wa rangi yamekuwa makubwa baada ya Rais Donald Trump kutuma maafisa wa usalama kwenye mji huo mapema mwezi huu. Wametumia gesi ya machozi, silaha zisizokuwa nzito na nguvu nyingine kujaribu kutawanya waandamanaji wanaolenga mahakama, wakitaka kuchoma moto na kufanya uharibifu mwingine katika maandamano makubwa yaliyodumu kwa miezi miwili sasa. Na katika habari nyingine, vyombo vya habari vya Iran vinaripoti kwamba abiria kadhaa katika ndege ya Iran wamejeruhiwa katika anga ya Syria baada ya rubani kubadilisha mwelekeo akijaribu kuepuka kugongana na ndege ya kijeshi ya Marekani. Hata hivyo, jeshi la Marekani limesema ndege yake F-15 ilikuwa mbali kwa usalama. Ndege ya Iran inayomilikiwa na shirika la Mahan ilikuwa inatoka Tehran kwenda Beirut Alhamisi wakati rubani alipobadilisha mwelekeo kwa njia salama, katika tukio ambalo Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran inasema litafanyiwa uchunguzi. Shirika rasmi la habari la Iran IRIB limenukuu abiria akielezea jinsi kichwa chake kilivyojigonga kwenye paa la ndege wakati mabadiliko yayo, na video zinaonyesha kuwa abiria mmoja mzee akiwa ameangukia sakafuni.
Michuano ya tenisi ya wachezaji 10 wanaume na wanawake iliyopangwa kufanyika mwezi Oktoba na Novemba ikijumuisha fainali za WTA imeahirishwa Alhamisi kutokana na janga la virusi vya korona. Badala ya kuahirisha michezo hiyo yote, michezo ya ATP na WTA ilitangazwa kwamba imevunjwa yote baada ya idara kuu ya michezo ya China ikieleza kwamba nchi hiyo haitakuwa mwenyeji wa michuano yoyote ile kwa mwaka huu mzima kwa sababu ya mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19. Michezo ya wanaume imeelezwa itaendelea kujaribu kuipanga upya kalenda kwa hatua za baadaye katika mwaka huu ikijumuisha fainali za ATP iliyopangwa kufanyika Novemba. Michezo yote iliyoahirishwa ilikuwa imesimama toka mwezi Machi kutokana na janga la corona, na michezo yote ya ATP inapangwa kufanyika mwezi Agosti. Michuano mikubwa ya tenis kama vile US Open inatarajiwa kufanyika New York Agosti 31 na French Open itafanyika mwezi Septemba. Video iliyopostiwa katika mtandao wa Twitter na kusambaa ikimwonyesha bingwa wa zamani wa dunia wa ndondi Mike Tyson Imethibitisha kwamba Roy Jones Jr atakuwa mpinzani wake atakaporejea ulingoni akiwa na umri wa miaka 51. Tyson ambaye alitamba sana katika ulingo wa ndondi za uzito wa juu kwa takriban miaka 20 baada ya kushinda taji lake la kwanza mwaka 1987 atapambana na Jones mwenye umri wa miaka 51 katika pambano la maonyesho la raundi 8 litakalofanyika California hapo Septemba 12. Tyson ametangaza pambano hilo katika Twitter akisema kwamba nimerudi. Jones alipambana kwa mara ya mwisho mwaka 2018 huku pambano la mwisho la kulipwa la Tyson lilifanyika miaka 15 iliyopita kwa kumpiga Kevin McBride. Nahodha wa mabingwa wa ligi kuu ya Uingereza Liverpool, Jordan Henderson ameshinda tuzo ya wanahabari wa soka nchini humo ya mwaka ambayo imetangazwa leo hii. Tuzo hiyo hupigiwa kura na FWA na imekuwa ikitolewa toka mwaka 1948 na mchezaji ambaye hushinda huchukuliwa kama mchezaji bora katika msimu wa ligi ya Uingereza EPL. Henderson alikabiliwa na ushindani mkubwa kutoka kwa mchezaji wa Manchester City Kevin De Bruyne baada ya kuiongoza Liverpool kama nahodha kutoa kombe la kwanza katika kipindi cha miaka 30. Pia amechangia kwa kiasi kikubwa kuwaweka wachezaji pamoja na kusaidia kuchangisha na kusambaza fedha katika idara ya huduma za afya ya Uingereza katika kipindi cha janga la corona. De Bruyne alikuwa mshindi wa pili na mchezaji wa Manchester United Marcus Rashford alikuwa watatu, huku beki kisiki wa Liverpool Virgil van Dijk na Sadio Mane walitoka wa 4 na wa 5. Henderson alihamia Liverpool kutoka Sunderland mwaka wa 2011. Mshambuliaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mbwana Samatta amepata wakati mgumu toka kuingia katika ligi kuu ya Uingereza EPL, na sasa klabu kubwa za Uturuki zinaonyesha nia ya kumpatia mkataba utakaoweza kumwondoa katika klabu yake ya sasa ya Aston Villa. Kwa sasa inaonekana Samatta anaweza kuelekea katika klabu za nchini Uturuki za Galatasaray na Fenerbahce ambazo zimeonyesha nia ya kumsajili mshambuliaji huyo. Gazeti la Birmingham Mail limeripoti kwamba mshambuliaji huyo anaweza kupewa ruhusa ya kuondoka klabuni hapo mwishoni mwa msimu baada ya msimu huu ambao tayari ni kama vile umekamilika. Samatta alifungia Aston Villa dhidi ya Bournemouth na Manchester City baada ya kujiunga na klabu yake ya Villa, lakini baada ya hapo ameshindwa kuonyesha makali yake katika michezo ya ligi aliyokuwa akicheza. Amekuwa katika msukumo wa kuonyesha makali kwa kufunga hasa toka ligi iliporejea baada ya kusimama kutokana na janga la corona, lakini ameshindwa kufanya hivyo katika michezo yake aliyoicheza. Ni hayo tu katika michezo ya leo hii. Mimi ni Idi Ligongo.
Ni hayo tu kwa leo, tuonane tena Jumatatu.